Mapinduzi! Asanteni sana. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, lakini pia natambua uwepo wa mama yetu Mama Mariam Mwinyi, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, natambua uwepo wako, lakini pia natambua uwepo wa Mheshimiwa Waziri Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, pamoja na mawaziri wote, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wetu mpendwa kabisa Dr. Hussein Ali Mwinyi, naomba nitoe taarifa fupi kabisa ya majukwaa ambayo itasaidia kuonesha wizara yetu iko katika hali gani, tumetoka wapi na tunaelekea wapi katika masuala mazima majukwaa. Mheshimiwa mgeni rasmi, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inatambua kuwa wanawake ni kundi maalum na linahitaji ukaribu na kuthaminiwa katika jamii yetu. Mheshimiwa, sensa ya idadi ya watu wa makazi ya mwaka 2022 inaonyesha 51% ya Watanzania wote ni wanawake. Lakini kwa upande wa Zanzibar, idadi ya watu wote ni milioni 1.8, ambapo wanawake ni 974,281, sawa na 52% ukilinganisha na wenzetu wanaume ambayo ni 48% sawa na 915,492. Kwa historia, Mheshimiwa, bado wanawake wako nyuma katika masuala ya kijamii, kisiasa, kiuchumi na mambo mengine yanayofuatana na hayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tuko hapa siku ya wanawake duniani. Kilele cha siku hii ni tarehe 8 Machi, lakini kwa umuhimu wa siku hii wizara yetu imeona leo tarehe 6 tuendelee kuadhimisha, kwa sababu maadhimisho ya kitaifa yatafanyika huko Arusha, ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia atakuwa mgeni rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nitoe tena maelezo kwamba majukwaa haya ambayo yako mbele yako tulianza mchakato mrefu. Mchakato huo ulianza mwaka jana tarehe 13 mwezi wa 8 2024, ambapo viongozi wetu wakuu mmetuagiza wizara yetu ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Zanzibar pamoja na Tanzania Bara tuweze kuwa na majukwaa. Wenzetu Tanzania Bara wamekuwa mbele zaidi ya kuanzisha majukwaa, lakini na sisi tumeanza majukwaa hayo. Mheshimiwa, tarehe 13 mwezi wa 8 wizara zetu mbili zilikutana, viongozi wa wizara wakiongozwa na Mama Gwajima pamoja na Mheshimiwa Riziki Pembe Juma, na kuweza kujadili kwa pamoja nini tufanye katika kuwainua mwanamke, na mojawapo ni kuendeleza majukwaa ya uwezeshaji wananchi kiuchumi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kikao hicho kilizaa matunda mengi. Baada ya hapo, sisi wizara yetu ya Maendeleo ya Jamii tukaanza kuingia mbugani. Mara nyingi tunasema na kweli wanawake tunaweza. Tukaanza kuingia mbugani kuona tunafanya nini kwa upande wa Zanzibar. Tukaanza kupeleka maafisa wetu katika majukwaa ya Tanzania Bara, jukwaa la Kibaha Pwani, waweze kujifunza, wakati huku tunaandaa mwongozo wa kuweza kutuongoza katika uanzishwaji na uendeshaji wa majukwaa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka huu katikati tulikuwa tuna vikao vingi sana tukishirikiana na wenzetu wa UWT kutoka Tanzania Bara na Zanzibar. Lazima niseme muda huu nawashukuru sana kwa mashirikiano yao na hasa tulipofika hapa pa kufika. Mheshimiwa, tulikuwa tuna vikao mbalimbali Dodoma na Dar es Salaam ambavyo vyote vilikuwa vinaangalia mustakabali mzuri wa kuweza kumuinua mwanamke. Mheshimiwa, tumeandaa miongozo. Mwongozo huu umewashirikisha jamii yote, wadau mbalimbali, ili kuona kwamba swala ambalo tutasimamisha majukwaa sio la wizara peke yake, ni swala mtambuka kama ulivyounda wizara hii tarehe 8 Machi 2022 na ukaita Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika majukwaa haya Kisha wadau mbalimbali kutoka taasisi zetu, lakini vile vile vikundi kazi kutoka ngazi ya mikoa, wilaya. Mheshimiwa, waheshimiwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wametupa support sana mpaka tumefikia hapa. Na hii kutokana na kwamba tulikuwa tunataka ownership, umiliki wa majukwaa uwe katika ngazi ya mikoa na wilaya. Mheshimiwa, tulikuwa tuna vikao na masheha wote wa Unguja na Pemba, lakini pia maafisa mipango wilaya na uongozi mzima wa wilaya. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo la kuwa na majukwaa haya ni kuwaunganisha wanawake kuwa na sehemu ya kujadili mambo yao ikiwemo masuala ya kiuchumi, kijamii, kisiasa na masuala mengine. Mheshimiwa Kirogo ametusaidia pale kutuelezea kwamba malengo haya, lakini bado tunaelezea kwamba wanawake ni sehemu ya kuweza ya burudani, wakikutana wenyewe na mambo yao ya kuzungumza. Na wakati tunakwenda field tumeiona hiyo hali. Wakati tunakuwa tunazungumza na wanawake katika shehia, tunaona kwamba mtu wakati mwingine ana machangamoto katika masuala ya ndoa, anapofika katika majukwaa haya ataweza kupunguza zile stress na kuweza kuendelea na maisha yake. Mheshimiwa, majukwaa yetu yalianzishwa ambayo tumeanzisha ni 267 Unguja na Pemba, ambapo kwa ujumla vikundi 3571 na tumewafikia wanawake 39,398 katika majukwaa haya. Ilikuwa si kazi ndogo Mheshimiwa, tulikuwa hatukai, tuko kila wakati field, tunaenda kuangalia nini kinafanyika, lakini na sisi wenyewe ikawa ni sehemu ya utekelezaji. Hata mkiona documentary pale, picha zinavyoonyeshwa jinsi gani na sisi tumeungana pamoja na maafisa wetu kuona kwamba majukwaa kweli yanachagua watu ambao watasimamia majukwaa na kuweza kuyapeleka mbele. Mheshimiwa mgeni rasmi, majukwaa haya yana fursa nyingi na fursa hizo ni katika masuala ya kiuchumi. Tumeona tuna uchumi wa buluu, tumeona kwamba tuna mamlaka ya uwezeshaji wananchi kiuchumi SEA, lakini pia kilimo na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo wanawake waweze kuzitumia hizi fursa, na kweli katika shughuli zetu hizi wanawake wameonyesha kwamba wako tayari kuiunga mkono serikali yetu, lakini pia kuandaa wanawake katika masuala ya uongozi, kwa sababu tulikuwa tunafanya uchaguzi na wanawake, na uchaguzi wenyewe ulikuwa wa haki. Wanawake walikuwa wanapigania, tukasema kweli kumbe wanawake wanaweza. 2025 Oktoba wanawake wanaweza wakasimama katika majimbo na waweza wakasimamia nafasi vizuri. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla ya kumaliza, nimezungumza masuala ya mwongozo wetu wa uwezeshaji ambao tutakuja kuzindua, lakini ni vyema pia tukatambua kwamba tuna mkakati wa ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Mkakati huu ulikuwa 2017-22, tumeufanyia tathmini, assessment, lakini pia baada ya kufanyia assessment tukaona kwamba katika jamii kuna mambo ya emerging issues ambazo zikiwepo masuala ya mtandao, masuala ya usafirishaji haramu, lakini bado vitendo vya ukatili na udhalilishaji Zanzibar vinaendelea. Lazima kila mmoja achukue nafasi yake. Mheshimiwa, baada ya kufanya assessment, baadaye tukaja na mtaalamu mwelekezi ambaye tumeandaa mwongozo huo, na Mheshimiwa umepata baraka zote za serikali, na Mheshimiwa tunakuhakikishia ya yoyote ambayo serikali mmetuagiza tumeyafanyia kazi, na leo tunazindua mwongozo huu uko kwa lugha ya Kiswahili na pia lugha ya Kiingereza. Mheshimiwa, naomba nimalize kwa kushukuru sana. Najua Mheshimiwa Waziri wangu atakuja kuwashukuru wote, lakini mimi nikiwa kama katibu mkuu kwa nafasi yangu naomba kwanza nikushukuru wewe binafsi kwa kutukubalia kuwepo hapa. Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi, mitano mitano. Tumewaleta wanawake mpaka kule tenti la pili na nje, kwa sababu mheshimiwa, wote hawa wako kwa ajili yetu, wanakusupport, wanajua jinsi gani wanawake ulivyowatendea katika serikali hii ya awamu ya 8. Mheshimiwa, tunakushukuru sana. Lakini pia napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mama Mariam Mwinyi. Tumefanya kazi naye karibu na tunaendelea kufanya kazi naye karibu katika kumuinua mwanamke na mtoto. Maanake tunazungumza hapa mwanamke lakini na mtoto hatukumwacha nyuma. Mama Mariam, kupitia foundation yako tunakushukuru sana na tunako Watoto wake wanaifurahia Ramadhani vizuri. Mama Mariam Mwinyi oye! Pia Mheshimiwa, naomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana makamu mwenyekiti mama yetu Zainab Shomari. Nitakuwa sijatenda haki kama nimetaja mwongozo wa uwezeshaji wanawake kiuchumi bila kumtaja yeye pamoja na timu yake yote ya UWT pamoja na Mheshimiwa Naibu Spika ambaye ni makamu mwenyekiti wetu wa Kizazi Chenye Usawa. Waheshimiwa, nakushukuruni sana kwa kushirikiana na wizara yetu mpaka leo tumesimama kwa miguu miwili. Naambiwa nafika kwenye paa mheshimiwa, lakini mimi naweza kufika popote. Hii hali yangu isiwe sababu ya kuzuia mambo yasiende. Hapa niliambiwa kwamba Bi Abeda kaa kitako, utazungumza hapo. Nikamwambia hapana, nina furaha kubwa kwa sababu hawa wanawake wote wamekuja kumsapoti Mheshimiwa Rais, na sisi Mheshimiwa Rais tunakuhakikishia kwamba wanawake wote wa Zanzibar, Unguja na Pemba tunao hapa. Tumeleta wanawake 100 kuja kuonana na wewe tu leo Mheshimiwa, na